IHS. Bila shaka ulishawahi kuona herufi hizi ambazo zinatumika hasa katika tabernakulo, lakini pia katika mavazi ya mapadri au mavazi na vitambaa vya altare. IHS. IHS ni nini? IHS ilianza kutumika tayari kutoka karne ya pili na ya tatu na Wakristo walitumia kama alama ambayo ingewaonyesha kwamba wao ni Wakristo. Na hii hasa katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani ni herufi za kwanza za jina la Yesu mwenyewe. IHS baadaye kwa lugha ya Kilatini ikafahamika kama Iesus Hominum Salvator, maana yake ni Yesu Mwokozi wa watu. Na kweli Kristo ni mwokozi wa watu. Je, ni mtenda miujiza? Ndiyo. Lakini kabla ya kuwa mtenda miujiza au kuwa mwalimu, neno Yesu ni Mungu anayeokoa au Mungu anayeokoa watu. Kila mara tunapokutana na Kristo tunahusiana naye hivyo kwa namna hiyo kwamba anakuja kwetu kama mwokozi, anatukomboa. Kila mtu ana sehemu yake ambayo anatakiwa akombolewe na Kristo. Na ndio maana muda mwingine usishangae kuona mtu hamuhitaji Kristo, kwa sababu hahitaji tena ukombozi. Anaona hana haja ya kukombolewa katika maisha yake. Lakini kila mara kanisa limemwadhimisha Kristo kama IHS, Yesu anayeokoa. Mtakatifu Bernardino wa Siena alikuja akaongeza mno ibada juu ya jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu hata tunapolitamka tu ni ibada tayari tosha. Tunapotaja Yesu tunamwambia Mungu wangu unayeokoa. Hivyo tuendelee kukua na kufahamu na kuhusiana naye kwa namna hii, Kristo Yesu anayeokoa, IHS.